Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Kwa hiyo maono yanapoingia hayaingii kama unaweza usione picha kamili, lakini ukipata hako kapicha kadogo kashikilia hako. Watu wengi sana akipata kapicha kadogo anakazalau, maono gani haya? Mimi Mungu hawezi kunipa vimaono vidogo vidogo kama hivi. Mimi Mungu anipe maono hasa. Kama ni biashara nangojea Mungu anipe biashara ya kwenda Dubai. Mimi nachukua mzigo China, naita Tanzania, alafu nachukua Uingereza, naita Tanzania. You'll die. Utakufa maskini, utakufa huna maono kwa sababu hakuna siku yatatimia. Tunajifunza somo linalosema maono yanayotembea. Maono yanayotembea. Nilisema karibu kila mtu ana maono. Kila mtu ana maono. Wako watu wana maono ya kuwa madaktari, wanasoma, wengine wana mpango wa usome wawe madaktari. Wako wengine wana maono ya kuwa wafanyabiashara wakubwa. Wako wengine wana maono ya kuolewa, wako wenye maono ya kuoa, wako wenye maono ya kununua gari, wako wenye maono ya kununua shamba, wako wenye maono kadha wa kadha, maono ya kufungua huduma, maono ya kufanya nini, kadha wa kadha. Sasa kuwa na maono ni jambo zuri, lakini shida ni kwamba wengi wana maono lakini maono hayo hayatembei. Wengi wana maono lakini maono hayo hayaendelei, hayatimii, hayapigi hatua. Maono yapo miaka nenda rudi. Wiki iliyopita nilipokuwa kule Mbeya nilikuwa naongea na watumishi fulani, nikawaambia mimi mara ya kwanza kufika hapa Mbeya ilikuwa ni mwaka 1992, 92 ndio nilienda kwenye huduma kwa mara ya kwanza pale Mbeya. Na nikawaambia toka 92 nilihudumu kanisa lile pale, nilihudumu kanisa lile pale, nilihudumu kanisa lile pale. Na nikawaambia leo hii ni mwaka 2018, kanisa nililohubiri mwaka 92 liko vile vile, mlango ni ule ule, mabenchi ni yale yale, choo ni kile kile, size ya kanisa ni ile ile. Unasemaje maono yanatembea hayo? Mimi nilihubiri hapo 92, 2092, kanisa ni hilo hilo, watu ndio tofauti. Utakuta mmoja mmoja wa zamani, walio wengi tofauti, lakini kila kitu ni kile kile. Na asilimia kubwa ya hao watoto walio hao washirika walikuwaga watoto zamani, walizaliwa. Kwa hiyo kanisa linakuwa biologically. Yaani huyu mama ana mimba, kazaa mtoto, yuko Sunday school. Yule pale alijifungua mwaka juzi, sasa hivi mtoto wake kahama Sunday school kaingia kwa vijana. Baada ya vijana mara anaimba kwaya. Huyu anaimba kwaya, mama mwingine ana mimba, anaenda Sunday school, ana replace kwa yule aliyekuja kwenye kwaya. Ndo kanisa limejaa namna hiyo. Linajaa kwa kuzaliana. Mimba za washirika ndo linakuza kanisa. Sasa huo sio, that's not growth. Huo sio ukuaji wa kanisa. Hayo sio maono yanayotembea, hayo ni maono yamepaki. Maono yamesimama. Nataka kukufundisha juu ya maono yanayotembea. Kama ni biashara, biashara yako lazima ifanye nini? Itembee. Sio unauza genge tu siku zote. Na sisemi kuuza genge ni vibaya, lakini isiwe siku zote. Sio unauza mkaa tu siku zote. Wewe ni wa mkaa, ni wa mkaa, ni wa mkaa, mpaka sura imebadilika, imefanana na mkaa. Mkaa umekuzoea na wewe umeuzoea. Lazima maono yatembee.
Hatua moja kwenda nyingine. Wiki iliyopita nilizungumza kuhusu sauti nne zinazoita maono na sitazirudia leo kama ukuwepo. Kuna kitabu hiki hapa kwa wale ambao hawakuwepo darasani. Kitabu hiki ndio tunachokitumia katika series nzima ya somo hili kuanzia tulivyoanza wiki iliyopita, wiki hii, na tutaendelea nalo wiki ijayo mpaka tutakapomaliza. Kinapatikana hapo shilingi 7,000. Wale wanaonisikiliza kule nje kwa redio na TV, kitabu kipo, ukikihitaji utapiga namba ya simu. Kama ni kwenye redio itatajwa mwisho pale, kama ni kwenye TV utaiona inapita hapo kwenye skrini, kama ni kwenye mitandao ya YouTube na mambo mengine pia utaziona namba zinapita hapo. Utapiga tu hiyo namba, alafu utasema mimi nataka kitabu kile cha maono na kipataje, alafu utaweza kupewa maelekezo. Leo nataka nizungumze kipengele kinachosema hatua tano za kuzaliwa kwa maono. Tuliangalia tafsiri, tuliangalia sauti. Leo tunataka tuzungumzie hatua. Hatua tano za kuzaliwa kwa maono. Naanza na andiko la msingi, Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Hosea 4:6, maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukisoma tafsiri za Biblia zingine zinasema my people are perishing because of lack of vision. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maono. Baadhi ya translations zinasema my people are perish because of lack of vision. Watu wanaangamia kwa kukosa tu maono. Mithali sura ya 29 mstari wa 18, maandiko yanasema pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule ashikae sheria. Hiyo ya kwanza ndo naitaka. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Inamaanisha kwamba pasipo maono watu wanafanya mambo ovyo ovyo. Pasipo maono makanisa yatakuwa yanaendeshwa ovyo ovyo. Pasipo maono biashara itakuwa inaendeshwa ovyo ovyo. Hamna maono. Hamna maono. Ukikosa maono hata biashara huwezi kufanya. Na ndio maana kuna wafanyabiashara wengi, kwa nini wanakwama kwenye biashara ile ile siku baada ya siku? Lack of vision. Kukosekana kwa maono. Maandiko yanasema pasipo maono watu wataacha kujizuia. Utatumia hela ovyo ovyo, hautaweza kufanya savings, hautaweza kufanya mipango ya kifedha na uchumi, hautaweza kufanya mipango ya maendeleo ya kanisa, hautaweza kufanya mipango ya maendeleo ya familia, hautaweza kufanya mipango ya maendeleo ya biashara. Why? Kwa sababu huna maono, utashindwa kujizuia. Hela zitakuwa zinaingia huku zinatokea huku, zinaingia na kutoka, zinaingia na kutoka. Na ndio maana kuna watu hapa wengi tu, kimuuliza unayo akaunti? Mwambia, akaunti ya nini? Akaunti ya nini? Maisha yenyewe haya. Hela yenyewe iko wapi ya kuweka kwenye akaunti? You have no vision. Kama una akaunti mpaka hapo, jihesabu ya kwamba wewe una nini? Una maono. Maandiko yanasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa kila kasenti utakako kapata kataingia kwenye matumizi na kataisha. Hakuna siku utakuwa na kaakiba. Hakuna siku unaweza ukasema sasa nimejidunduliza dunduliza haka, hebu ngoja nifanye 1 2 3. Hakuna. Sisemi kwamba lazima uwe na hela nyingi. Mtu mmoja nilikuwa naongea naye kwenye counseling juzi, akaniambia ana kibubu, anatupiaga koini 100, Sijui zimebaki change change 200, tupa mule. Baki change change ngapi ngapi, tupa mule. Akasema siku akaenda kubomoa kibubu, akakuta ziko 400,000. 400,000 kutoka kwenye kibubu. Sasa hiyo ni akili. Ukishatoa kwenye kibubu 400,000, haupeleki kwenye matumizi, ndio unapeleka kwenye akaunti sasa. Alafu unarudi kwenye kibubu tena. Tupa 100, tupa ngapi, tupa ngapi, laki ngapi. Unabeba tena ile, bomoa kibubu, kuja kuhesabu utakuta 300,000. Unachukua zile 300,000, change, peleka pale, peleka benki. Alafu unatupa kule benki, unasahau. Mwisho wa siku unajikuta ghafla ghafla mara milioni 2. Milioni 2 si mtaji kabisa wa biashara kubwa. Hii hapo kabla mwaka haujaisha milioni 2 tayari kwa vikoini koini tu. Umechukua leo sijui 50 50, tupia kule, sijui ngapi ngapi, tupia kule, sijui ngapi, tupia kule. Siku unakuja kubomoa kile kibubu. Unajikuta una hela tu ya maana, alafu sasa sema siitumii, sasa ile account niliyofungua ndo naitupa kule. Ndio maana maandiko yanasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Utashindwa kufanya vitu vya msingi kama huna maono. Utashindwa kumove, utashindwa kwenda hatua za mbele kama huna maono. Tunasema maono yanaingia mara moja ndani ya mtu, lakini yanachukua muda mrefu kukomaa kabla hajazaliwa. Sasa hapa nataka uelewe vizuri, watu huwa wanachanganyikiwa kwenye maono. Ukipata maono leo haimaanishi unaanza kazi leo. Ukipata maono leo haimaanishi unaanza kuyafanyia kazi leo. No. Maono yanaingia mara moja, lakini yanachukua muda mrefu kukomaa kabla ya kuja kutoka na kuanza kazi. Na kuna kanuni ambayo katika maono inasema Mungu huwa anakuonyesha picha ya maono yako, anaweza akakuonyesha mwisho itakavyokuwa. Kawaida Mungu huwa anatoa the last picture ya maono, kwamba mwishoni mwa maono yako yatakuwa hivi. Unaona yale mafanikio, unaona a big picture. Mungu anakuonyesha utakuwa pale, utafanya hivi. Yaani Mungu anakuonyesha big picture ya mwisho vile maono yako yatakavyokuwa. Lakini akikuonyesha picha hiyo haimaanishi sasa ndio wakati uanze kufanyia kazi. Utashangaa ukianza tu ile picha uliyoonyesha ya mafanikio, badala ya mafanikio inaanza vita. Unapigwa, unabamizwa. Ukijaribu kusema maono, piga teke huko, maono, maono, maono gani hapa? Hebu kwenda huko. Halafu unajiuliza, mimi si ndio yule jana Mungu alinionyesha the big picture? Mbona sasa ninaonyesha? Mungu huwa anaonyesha big picture ya mwisho, lakini haonyeshi process. Anaificha process. Anakupa a big picture vile maono yatakavyoishia, lakini yataendaje endaje mpaka yafikie pale, hiyo anaifunika. Kwa nini anaifunika? Kwa sababu akikuonyesha process hautaanza hata hatua moja, utakata tamaa kabisa. Ndio maana process anazifunika, anakupa mwisho. Kwa hiyo maono yanaingia mara moja, lakini yanachukua muda mrefu kukomaa ndani ya mtu kabla hayajaweza kuzaliwa. Na kitu cha pili, bado kwenye utangulizi hapo. Kitu cha pili tunasema katika utangulizi, hatua za kuzaliwa kwa maono kunafanana kabisa na hatua za kuzaliwa kwa mtoto wa kawaida. Ukitaka kujua maono yanazaliwaje, ukitaka kujua maono yanaanzaje mpaka yanazaliwaje, hakuna tofauti yoyote ya maono na mtoto wa kawaida anavyoanza mpaka anavyozaliwa. Mtoto wa kawaida mpaka aje azaliwe anapitia hatua tano. Yule mama mjamzito tokea siku anapokea mimba mpaka siku anaenda leba kujifungua anapitia hatua tano. Maono, kuanzia Mungu anavyoweka maono ndani mwako mpaka siku yanavyokuja kutimia maono, yanatumia hatua tano. Yawe ni maono ya biashara, yawe ni maono ya familia, yawe ni maono ya huduma, yawe ni maono yoyote yale, Yatapitia hatua tano.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.